So ngoja tujifunze leo matumizi sahihi ya scale. Na scale ni nzuri sana pale unapofanya gita zinakuwaga na namna yake, yaani zina kukupa wewe kufanya gita lisilokuwa na woga, yaani gita ambalo litakuwa lina mwendelezo. Sasa ufunguo wetu ni C, ufunguo ni C, mshiko wetu ambao tumeanzia hapa ni A shape. Kwa hiyo tutafanya sawa. Kumbuka mshiko wetu ni A shape, ndio mahali tunachezea hii scale. Sawa. Kwa sawa. Yaani nini tafsiri yangu ya kufanya hivyo afu unakuja unafanya na hiyo rolling. Unafanya hiyo rolling kwa sababu ya kukuongezea wewe ujuzi au kukuongezea kiwango cha kile ambacho unakuwa unafanya. Kwa hiyo unapofanya sawa. Sasa matumizi sahihi ya hichi ambacho kinalia iko hivyo. Kwa hiyo unafanya kitu kipande chochote ambacho unaweza kufanya, unafanya, unafanya, inafika mahali una roll. Sometimes tunapokuwa tunafanya tuko kwenye combination hii, mnaweza mkaroli pia na drums. Kwa hiyo hata kama ukiroli peke yako sio mbaya, ila kuna kuwaga na signal ambayo mnaweza mkaroli pamoja na drums. Kwa hiyo ni nzuri. Sawa. Kwa hiyo mshiko wetu ni A shape, lakini na A shape na hii scale iko kwenye ndani ya mzunguko wa ufunguo wa mshiko wa hii A shape. Sasa mahali ambapo tunaanzia sasa, mahali ambapo unatakiwa uanzie ni kwenye uzi wa namba 1, unaacha hizi flat mbili hapa. Kwa hiyo unaanza hapa kwenye uzi namba 1, ten, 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 au ruki. Bado tuko kwenye uzi namba 1, namba 1, namba 1, namba 1. Kwa uzi namba 1 unaopiga mara tatu. Ten, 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 ten. Kwa ten, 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 ten. Sawa. Ten, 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 ten. Sawa, tunakuja kuipata kwenye uzi namba 2. Kwa una ten, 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 ten. Sawa. Ten, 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 ten. Sawa. Sorry. One, two, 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 two. Alafu unamaliza na kodi ambayo ni namba 1 tu. Sawa. Kwa sasa hii kodi hapo unashikaje? Hii kodi unashika tu uzi hapa hivi kama nilivyoshika, unashika uzi namba 6 pamoja na uzi namba 5. Alafu hii unaifanya kama kapo.
Unahakikisha nyuzi zote zimeshika, alafu kidole hiki kinakuja kinagusa uzi namba 6, hiki kinakuja kugusa uzi namba 5. Hiki kinakuwa hakitumiki. Kwa hiyo hiki kinagusa uzi namba 6 peke yake. Kwenye fleti kutoka hapa kwenye fleti 1 2 3 kwenye fleti ya 4. Alafu nakuja fleti ya 3 1 2 3, unashika hiki kidole uzi namba 5 peke yake, usiguse uzi mwingine. Ndio unaipata hii kodi. Ni namba 1 lakini ina jina lake kitaalamu, kuna namna wanaita, sijui ni 1 ngapi. So kwa hiyo ukishafanya hii scale sasa unamalizia hapo, au unaweza kufanya kwa ni wewe ushapu wako vile utakavyoangukia. Kwa hiyo pointi yetu ni kuielewa hii scale. Kwa hiyo tumepiga hicho kitu ambacho tumepiga. Sasa pointi yetu haipo sana kwenye hiki kinacholia, pointi yetu ipo ni kwenye hii scale tu, ielewe tu scale. Kwa hiyo scale imeenda uzi namba 1 unaopiga mara tatu, 1 2 3, namba 4 uzi namba 2, namba 5, namba 5 tena uzi namba 2, namba 6 tena uzi namba 2, unakuja noti ya 7 uzi namba 3 na noti ya 8 uzi namba 3, noti ya 9 uzi namba 4, noti ya 10 uzi namba 4, 11 namba 4, 12 namba 4, 13 namba 4, 10 ya hivyo unakuja unamalizia kwenye sita, kwenye uzi namba 6 ambao unashika ndo moja kabisa, ambayo ndo noti ya namba 1, ambayo ndo noti namba 1 hivi. Kwa hiyo sawa. Kwa hiyo no, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14, noti ya 15 ambayo ndo namba 1 unakuja ndo naanguka nayo. Kwa hiyo kitu ambacho ni muhimu ambacho kinatakiwa kilie ni hii noti ndo muhimu sana. Sio lazima pia uanguke, maana hii kuanguka ni kithibitisho tu kwamba tuko kwenye ufunguo huu ambao mahali tunacheza noti, yani inaleta ladha kwamba ndo tuko kwenye hiyo noti. Kwa hiyo ukiwa unacheza sio lazima uanguke. Kwa hiyo ukiwa unafunga ndo unamaliza ndo unaweza ukafanya na so sasa tunaanza sasa ili uielewe. Noti yenyewe imeanza na nimesema uzi namba 1 unaopiga mara tatu. 1 2 3. Uzi namba 2 tena unaopiga mara tatu. Tu, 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 tu. Hapa unaruka. Au pigi hapa unaruka. Tu, tu, tu. Unakuja uzi namba 3 unaopiga mara 2. Tu, tu. Uzi namba 4 tena unapiga mara 3. Tu, tu, tu. Hii hapa unakuja kuruka hii, unakuja paka sawa. Alafu uzi namba 5 pia ni hivyo hivyo. Namba 4 namba 5 vinafanana mahali pa kuangukia. Alafu uzi namba 6 ni mara moja tu hapa kwenye noti ya namba ambayo ni namba 1. Kwa hiyo zoezi ambalo unatakiwa ufanye, unatakiwa ufanye zoezi la design. Sawa. Sawa.
Kwa hiyo ni rahisi sana tu kama utaelewa. Kwa ndio hiyo, yani ni scale ambayo ni nzuri sana. Kwa hiyo natakiwa sasa uifanyie zoezi mpaka ifike mahali unaanza kufanya. Kwa hiyo sasa ukishaielewa unaweza tu kaongezea kitu chini. Kwa unaweza kaanzia hapa. Yaani ni vyovyote tu sasa hapo inakuwa sasa ni ushapu wako wa vidole ni popote unapoenda unapoanza kuanzia. Kwa hiyo sio lazima uanzie kwenye noti. Kwa mfano vitu tu vya haraka ambao unakuwa una roll, unaweza tu kuanzia ili mradi tunapotua je imalizie kwenye noti husika ya key. Kwa hiyo unaweza ukaanza na flat. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni muhimu sana ambacho kinafanya guitar lako linakuwa la thamani. So Mungu akubariki, tuko pamoja, tupambane na mazoezi. Mazoezi ndo muziki.